Mwishoni mwa miaka 1998 mpaka mwanzoni mwa miaka 1990 katika jiji la Dodoma, mchezo wa soka ulifana sana kutokana na kuwa na timu ya CDA, yani maarufu watoto wa nyumbani, ambayo ilisumbua sana ikiwa dimbani, hasa katika uwanja wao wa Jamhuri Dodoma. Ngoja nikukumbushe baadhi ya wachezaji ambao walipita katika kikosi cha CDA ambao kilikuwa na historia kubwa sana katika jiji la Dodoma. Baadhi ya wachezaji hao ni pamoja na makipa Dani Poka, Makara Maulidi na Ezron Mauma. Katika upande wa mabeki, Yusuf Ambwene na Seleman Abed na wengine wengi walitengeneza historia ya CDA. Sambamba na ao, moja ya kipaji kilichopita katika kikosi cha watoto wa nyumbani CDA ni Saidi Rajabu. Saidi Rajabu ni mchezaji ambaye alifanya vizuri katika kikosi cha CDA mpaka kuweza kusajiliwa na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini katika maisha ya mpira, Saidi Rajabu inasemekana alienda kucheza soka la kulipwa Afrika ya Kusini miaka 1997, lakini tangia hapo mpaka sasa familia yake hawatambui yupo wapi. Nilitembelea mpaka nyumbani kwake Area C jijini Dodoma kutambua ukweli wa historia hii. Melina Godfrey Binam ni mke wa Saidi Rajabu, mama watoto wawili na wajukuu wanne.
Kwa jina anaitwa Merina Godfrey Binamu, mama wa watoto wawili, wajukuu wanne, mke wa mchezaji wa zamani wa CDA, na baada ya hapo aliondoka kwenda, alisajiliwa na Simba Sports Club mwaka 1997. Yeye alivyoondoka aliondoka tu akaniambia, mke wangu, Mungu amesikia maombi yetu. Kama unavyoona najituma sana CDA, ni mchezaji mzuri wa kutumainiwa. Kwa hiyo Simba wameniona, wamenihitaji, kwa hiyo natakiwa kwenda kukamilisha masuala yangu ya usajili. Basi nikamwambia sawa, kila la heri. Akaniambia sitachukua muda mrefu sana, ni ndani ya wiki moja nitakuwa nimeshamaliza masuala ya usajili, nitarudi hapa Dodoma kuja kama kuwachukua. Sasa maisha yetu hayatakuwa Dodoma, yatakuwa Dar es Salaam tena. Mimi tukabishana kidogo, lakini kwenye hilo nikamwambia sawa, mume wangu, Simba na Yanga ni timu kubwa, lakini hapa mamlaka ya ustawishaji, wewe ni mwajiliwa. Kwa hiyo unaamua kupoteza ajira yako kwa ajili ya kwenda kucheza klabu ambayo unajikuta unaweza ukacheza tu msimu mmoja alafu mambo yanakuwa yameharibika. Na akaambia hapana, mke wangu, hili ni jambo la kumwomba Mungu, ndoto zangu zilikuwa hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, acha niende mimi nikasajili kule, tutaongea, nitaona wanachonipa, nikiridhika nacho nitasajili, kama sitaridhika sitasajili, nitarudi tena kuendelea tu kuitumikia CDA. Akawa ameondoka kwenda kuelekea Dar es Salaam. Tukawa tumekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mara nikasikia kwenye vyombo vya habari majina yametangazwa, wachezaji waliosajiliwa na jina lake lilikuwepo, tukashangilia sana, tukafurahia. Lakini baada ya siku mbili mdogo wangu anayenifuatia Godwin akaambia, dada, nenda kanunue gazeti. Vipi? Akanambia kuna vitu nimeviona sivielewi. Kweli mimi nikaagiza lile gazeti, sijui ilikuwa Mwananchi, sijui sikumbuki. Lilikuwa limeandika Saidi Rajabu aiacha Simba kwenye mataa. Pale ndo mtafaruku ulipoanza. Na wakati ule kulikuwa hamna mambo haya ya simu wala nini. Najua tu mume wangu ameenda atarudi. Nimekaa naona siku zinazidi kwenda. Ikabidi mimi niende Arusha kwa shemeji zangu. Shemeji zangu akaniambia sasa inabidi tu uende ukaulizie huko Dar es Salaam. Kwa hiyo sikuwa na ushirikiano mzuri sana, lakini baada ya kufuatilia fuatilia wakasema tu kwamba Saidi ameondoka, wameenda kucheza mpira wa kulipwa huko South Africa.
Uongozi wa Simba sasa huo.
Hapana, ni kuna nani kaka mmoja ndo alinisaidia. Alikuwa anafahamiana yeye na Saidi. Ndo akanambia Saidi atakuwa ameondoka kwenda huko South Africa, lakini inaonekana itakiwa tu iwe siri sababu amesajiliwa huku, haikutakiwa tena hapo hapo aonekane anaondoka. Mimi nikasema labda kweli Mungu ataweza kusaidia, anakoenda huko anatafuta, akipata ina maana tumepata sote. Basi mimi nikawa nasali, nikarudi tu hapa nyumbani. Wakati huo amemwacha mtoto wangu huyu mdogo ana mwaka mmoja, ambaye kwa majina anaitwa Lukonge Saidi Rajabu, ni mchezaji wa timu ligi daraja la pili ngazi ya taifa.